Waitage. Naitwa Jonah Waitage. Mimi ni mume wa mke mmoja. Nina familia na ni familia ya Abs. Ninaposema Abs, ni familia ya Abs kweli, na watoto wote ni Abs. Na msiniulize kwa nini, ni kwa sababu tuliafikiana, mimi na mke wangu tukaafikiana majina ya watoto wetu. Na hiyo ni part of mahubiri yetu ya siku ya leo, kwamba lazima mkubaliane kila kitu unataka kufanya kwa Mungu, mnakubaliana. Na nikagundua kwamba chochote mtakachokubaliana, wawili au watatu, Mungu anasema atakuwa pamoja na anasikia. Si mkikubaliana duniani anafanyika mbinguni. Kwa nini tusikubaliane pia kwamba tutakuwa na kanisa pale leo hii, sio siku nyingine? Tukubaliane leo. Ile siku ambayo itaanza hatujui, lakini tukubaliane kwanza kwamba kanisa tumewahi, tumeshapata plot. Sio tuta. Tumepata nini? Plot. Labda mchana tutakuja kuongea masuala ya imani, lakini kwa leo nataka kuongea kitu kinaitwa discover the potential in you. Alafu nitaomba huyu ndugu, yeye ndiye atakuwa akifanya hiyo kazi, akisikiza, akimulika. So hata ukinimulika na ukimulika watu wengine ni sawa sawa. Discover the potential in you. Kwa Kiswahili mahubiri yangu yatakuwa ya Kiswahili. Kwa hivyo kwa Kiswahili kama unaandika, gundua uwezo ulio ndani yako. Gundua uwezo ulio ndani?
Yeah.
Discover the potential in you. Ninaposema gundua, unatafakari nini? Hebu na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunapoenda kujadili na kusikiza kutoka mezani pako, nena nasi. Mimi niliyo chombo dhaifu Baba, nitumie, na kwa ajili ya sisi wote tuweze kukaribia kiti chako cha enzi tukiwa na ujasiri ya kwamba Baba umetuneemesha siku hii ya leo. Pokea sifa na utukufu ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Ninaanza na kitabu kile ambacho tumesomewa. Labda sitataka nafasi nyingi ya kusomewa, nitawasomea kwa haraka haraka. Niko na Kiingereza, niko na Kiswahili, nitawasomea Kiswahili. Alafu fuata kwa Biblia yako ujue, je, mambo haya tunayoongea ni sawa sawa? Je, Biblia yako inasema hivyo? Usije ukasema jamaa alikuja tu akatusomea hapa hata hatujui kama iko kwa Biblia. Soma vizuri Biblia yako, ufuate, ugundue kama hayo ndiyo yalivyo. Kitabu ni cha Wafilipi 4 mstari wa 13. Kiingereza ilikuwa inasema I can do all things through Christ who strengthens me. King James inasema I can do all things through Christ which strengthens me. Wachana na Kiingereza, acha tuende Kiswahili. Inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Nani huyu yeye? Ni Kristo. Na kama Kristo ndiye anayeweza kututia nguvu, yeye ndiye mwenye uwezo. Kwa hivyo nayaweza mambo yote. Nilikuwa natoa mfano nikisema juu ya watoto. Tukapangana, mimi na mke wangu tukapanga ya kwamba firstborn ataitwa hivi na atakuwa hivi, atakuwa hivi na jinsia yake itakuwa hivi. Na ikakuwa hivyo. Watoto wetu wote mpaka ule unaona ule mdogo ameshikwa, jina lake tulikuwa tumelitenga kabla hakuna mtoto amezaliwa hata ngapi. Mama anaweza niangalia akashangaa. Siku nyingine mke wangu nimemwambia sasa utazaa kijana, nikaenda nikanunua nguo za kijana, akaniambia na tukizaa msichana. Nikamwambia baba, kuna mtu anakuita wewe ni msichana, piga mtu. So mama mnanielewa eh? Jamaa akaanza madondi kule mahali makao maalum. Wamama kina baba mnanipata kweli? Akaanza vita. Sasa mbona unaniumiza, simwambia nyamaza. Nikamwambia baba amerealize wewe ni mzee. Nyamaza, mtoto atatulia. Simumuulize ndio yule pale, siongei porojo. Ninaongea juu ya huyu Mungu anayeweza, anayetuwezesha mambo yote. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Basi kama huyu Mungu anaweza kututia nguvu, anayeweza mambo yote, basi tunajiuliza ni nini tunaweza kufanya ndani ya huyu Mungu? Na kwa nini Wakristo tunateseka tukiwa na Mungu ambaye ni mkuu, anaweza kutuwezesha mambo yote? Nataka tuende moja kwa moja katika kitabu cha Wafalme wa Pili ama Second Kings, Wafalme wa Pili sura ya kwanza, nitasoma aya ya kwanza, nitamalizia 7. Hapo tu ndio tutasimamia. Tutakuwa tukinukuu na kwenda mafungu mengine, lakini usisahau ya kwamba fungu lililo kuu ni kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 7. Aya ya kwanza, sura ya 4 aya ya kwanza inasema, nadhani tumefika pale, nilikuwa nangoja kila mtu afike pale ili tuweze kuenenda wote pamoja. Haya, twende pamoja sasa. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii akamlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana na aliyemwia amekuja ili atwae wana wangu wawili kuwa watumwa. Yaani hata kuwa Mkristo shida saa zingine hazikosi. Umenipata Wakristo? Yaani hata kuwa mcha Mungu sio kwamba wewe uko problem proof. Unajua kuna vifaa ambavyo tumekuwa navyo vingi, ukinunua labda sasa unaambiwa ni waterproof. Ukinunua cement unaambiwa ni water. Ukiona mtu ameweka vioo kama hivi na akaweka chuma, inaitwa burglary proof. Yaani ukiona mtu anajenga nyumba ya mawe nzito na anaweka vioo mpaka anaweka chuma, ni ili zibu. Lakini unapokuwa Mkristo haijasema ya kwamba hakutakuwa na homa, hautasingiziwa, hautatusiwa, hautapata shida. Ziko. Lakini shida zinapokuja unategemea wapi? Na je, kuna msaada? Kuna faida kati ya Mkristo anayepata taabu na mwenye dhambi anayepata taabu? Tunajiuliza sasa. Huyu mwanamke hajatajwa jina, lakini kitu kinachonifurahisha ni kwamba aligundua. Unajua kuna watu ambao wako wa Kristo wanasema Bwana asifiwe, Mungu ni mwema, tunashukuru Mungu, hakuna shida. Wakati mwingine shida inakuja, ni vizuri kujua unakimbilia wapi. Usilalie shida yako na ukajificha na shida yako. Huyu mama akagundua kuna nabii mmoja wa Bwana na lazima nikimbie kwake. Wakati huo wa zamani, ninaponukuu katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza, Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu kwa njia tofauti na mahali tofauti mbalimbali kwa njia ya manabii, siku hizi ananena nasi kupitia mwana. Alikuwa anatumia manabii. So haungeenda direct kwa Mungu, ungeenda kwanza kwa nabii, ndio nabii akupeleke kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Nabii mwingine wa uongo juzi amekuja anaitwa Awuor. Sijui alisoma Waebrania 1:1 ama hakusoma. Maana anasema siku hizi sisi tunamwendea Mungu kupitia kwa mwana wake ambaye ni Yesu Kristo.
Kristo.
Naye nabii huyo wa uongo anaitwa Nabii Awuor anasema hamwezi kwenda kwa Mungu bila kupitia kwa mimi. Lazima kwanza mjue ninasema nini niwapeleke kwa Mungu. Saa hizi tunaenda direct. Ninanukuu hii aya ya Second Kings chapter 4 verse 1 nikisema ya kwamba hizo zama ilikuwa njia ya kupitia kwa Mungu, ilikuwa ni kupitia kwa manabii. So hatutaongea juu ya kwenda kwa nabii, tutakuwa tukiongea kwenda kwa Mungu, maana hiyo ndio ilikuwa njia. Sasa hivi hatupitii manabii, tunapitia kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Je, unaweza kwenda kwa Yesu wakati huu? Usijali, achana na hiyo. Je, unaweza kwenda kwa Yesu wakati kama huu unapokuwa na shida? Nimeona nyimbo nyingi zimetungwa, nyimbo nyingi sana zimetungwa, ambazo zingine hata mimi nilizikataa. Wimbo kama ufuatao: tambarare kwa Yesu, tambarare, tambarare kwa Yesu hakuna shida. Nani amewahi sikia wimbo kama huo? Kama hujawahi sikia, si umesikia leo? Yaani watu wanataka kusema ya kwamba unapata mtu anahubiri, unapokuja kwa Yesu utakuwa ukikanyaga tabu zako, sema nitapita juu ya tabu. Unasema nitapita juu ya tabu, na nakwambia panda mbegu. Kuna wakati unapita unakuwa mgumu mpaka unashangaa nitaenda wapi? Unashangaa, unapata siku ile ambapo ulikuwa labda unafanya kazi, umefanya biashara yako vizuri sana, unaendelea. Ile siku umeenda hasara, ndio siku hiyo unagonjeka. Na siku ile unagonjeka tu hivi, ndio unagundua kumbe hata kuna kaleo ulikuwa umechukua, ndio siku hiyo hata wao wanakumbuka kukudai. Siku hiyo hiyo hata ndio unagundua, hata mwalimu anagundua huko umemaliza fees, ndio anatuma mtoto nyumbani. Unashangaa nini? Unakimbilia wapi? Hebu tuende verses 2. Yaani hata watumishi wa Mungu, kabla sijaenda verse 2, hata watumishi wa Mungu wachungaji wanakuwa na tabu. Si hata pastor amekuwa akitukumbuza, kulikuwa na kitu wanaamo tulikuwa tunafanya siku ile nyingine. Kwa nini? Hata watumishi wa Mungu tunapata tabu.
Tunakimbilia wapi? Mstari wa pili anasema, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mjakazi wako, mimi mjakazi wako, sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. One of the problem, shida namba moja katika Wakristo ni kuanza kuangalia kitu kinaitwa spiritual giants. Mahali ambapo nimekuwa nikitoka kitambo kidogo, niliona Wakristo tunakaa leo kanisani, tunaimba, tunaomba, hata tunasema tufunge. Ikifika kesho Jumapili, kunakuwa na mama fulani ako na kakibanda tu pale chini, ameweka mabenchi hapo. Watu wanaenda nakaa wanapigwa kwa jua hivi, wanangojea waende waombewe. Unapata Wakristo wanaenda pale sasa, wapiti main road kwa sababu wanajua tutapatana na Wakristo wenzetu ambao tulikuwa nao Sabato. Wanapita huko nyuma, wanaenda wanasema wanaenda kuombe.
Kuombea.
Wanaombe, unapata Mkristo mzuri sana. Yaani ameashiwa kamshumaa hapa. Kuna kakitu anapigwa naye kama kamsalaba. Yaani mpaka unajiuliza ni nini huyu amekosa? Yaani unaenda unatafuta msaada mahali tofauti.
Tofauti.
Lakini huyu mtumishi wa Mungu, mke wa ama mjane huyu, mke wa nabii fulani wa kitambo, anakuja kwa mtumishi wa Mungu, ampeleke kwa Mungu wa ukweli. Anasema, unataka nikufanyie nini? Wakati wa Mungu anamwambia mtumishi, muulize anatakaje. Sasa swali linakuja hapa, unapoenda kwa Mungu kwa maombi, ni nini unaomba? Maombi ya wholesale mimi nilikataa. Ati mtumishi, alafu utuombee Mungu akubariki. Hiyo maombi nilikataa. Unataka ufanyiwe nini? Can you be specific? Unataka nini ufanyiwe? Kuna watu wanaenda wanasema, Mungu tunakushukuru umetuamsha, tunaomba utubariki, ubariki watoto wangu, na wako na homa. Mungu ondoa hii homa katika jina la Yesu.
Amen.
Si umwambie unataka nikufanyie nini?
Ni.
Uliza huyu. Huyo kijana hapo. Siku ingine mama yake ndio yule ako pale ameketi. Mama yake pale ananiambia ninaumwa na mguu. Nikamwambia oh. Ananiambia kwa nini unaniambia oh? Basi msengenyi yako hapa na ni wangu, si wenu. Nikamwambia oh. Akaniambia kwa nini unaniambia oh? Nikamwambia baba huyu ni huyu anaitwa Abi. Nikamwambia njoo ombea mama yako. Si mimi niko kwa simu yangu nafanya vituko zangu hapo. Nikamwambia ombea mama yako. Akaomba, akaombea nyoko hospitali. Akamaliza, nikamwambia baba, sasa nilikwambia nini? Mtu usiombee general, uombee hospitali. Nimeomba sema ombea mguu wa mama.
Mama.
Okay. Mama akaambia rudia ombea maombi. Mimi hata sitaki kufunga macho, si yangu, nataka kijana hata ajue ule Mungu tunaombaga pale nyumbani anafanya kazi gani. Kijana akaanza, Mungu pona mama kwa hii mguu inauma tu sasa hivi kwa jina la Yesu. Ilipona ama ilienda hospitali? Si ndio huyo muziki?
Amen.
Kwa nini? Huyu Mungu inataka unapoenda. Verse 2 anasema unataka nini? Unataka kufanyiwa nini? Mungu unatujua hii taabu iko Kenya, unajua shida ambazo zimetukabili za unataka kufanyiwa nini? Kuna watu ambao wakienda kwa Mungu wanapeleka statement, hawapeleki maombi. Nakumbuka rafiki yangu mmoja wakati wa marehemu President Moi, wameenda wamefika State House Nakuru, wamelishwa vizuri, wakaambiwa karibuni, unataka nikufanyie nini? Nikufanyie nini? Si wamehubiri wakaomba, walikuwa wanaenda kuhubiri. Hapo anaenda kitu kingine. Unajua Moi kuna wakati alikuwa anaenda anaita wachungaji na wazee wa makanisa. From every church, uzuri wake ndio huyo. Alafu akishawaita, mkisha mhubiria anakuambia unataka nini? Kila mtu ana personal ground. Jamaa mwingine akasema, nikiuliza pesa mingi nitaonekana mla? Nikiuliza kidogo sana nitaonekana najivaa. Akasema, baba Moi, nipe 50,000. Na ukumbuke hizo nyakati za Moi, 50,000 ilikuwa kiasi gani? Hata 1,000 haikuwekwa, ilikuwa ni noti ya 500 hizo siku. So upewe shilingi noti ni pesa takrimu 50,000 ilikuwa pesa nzuri sana. Wa pili akasema sasa huyu ameharibu. Walikuwa jamaa ngapi? Tatu. Nikiomba 100,000, si nitaonekana niko mlafi kuliko ule mwenzangu.
Huyo ndiye ameharibu. Acha tu niombe elfu ngapi? Hata mimi baba naomba 50,000.
50.
Huyo alikuwa anakupea direct, si ile asili. Direct. Pesa yake ilikuwa ni hapa kwa si M-Pesa, si ati bank account.
Wapi?
Watatu akasema kama kila mtu amepewa 50,000, si hata mimi najua nitapewa 50. So story mingi ni ya nini? Akasema Moi, baba Moi, ninaomba kila mahali utakaponipata unisalimie. Hiyo tu ndio unataka? Haya, sawa sawa, hata usiende bure. 50,000.
50.
Kazi yake ilikuwa kukaa karibu na radio. Moi kesho anafungua Ongata Rongai. Anajikimbiza Ongata Rongai. Na anahakikisha atakaa mahali Moi anapokuja hivi akisalimia anaona Moi. Moi anamuona. 50,000.
50.
Anaenda Kisumu kufanya, anaenda Kisumu. Kazi yake ilikuwa kwenda kila mahali akifuatana na Moi. Walikuwa wamekubaliana kila mahali utaniona unifanyie nini?
Unisalimie.
Kwani ukisalimiwa na Moi utarudi bure?
Hapana.
Asiongee na wale wadogo hawajui. Naongea na wale wazima walikuwa wanajua Moi alikuwa anamsalimu kivipi. Hiyo wakati jamaa akawa anajua anapata kila siku nini?
50.
Wewe unapoenda kwa Mungu ni nini unaomba? Mungu unanijua, unajua watoto wangu. Amen. Hapana, hiyo si maombi. Nataka mtu atakayechukua. Mungu amekupatia wajibu, unataka nini? Unataka nikufanyie nini? Mstari wa huo huo wa pili akasema, mimi mjakazi wako sina kitu. Sasa shida ni unajua mimi ningeomba Mungu lakini unajua mimi sijui kuomba. Hujui kuomba? Hata watoto hawako wanajua kuomba. Hata sikuwafundishaji. Hata ule mdogo ule ako wapi? Ule ameshikwa. Ndio unaona ananipenda penda hapa, anakimbia, hataki hata mtu mwingine. Yeye kazi yake natakaga tu ajue maombi moja. Asante Mungu kwa jina la Yesu. Story yake imeisha.
Amen.
Naambiaga mamake wacheni kuambia mtoto story. Hizo ni yenu. Hata concentration itakuwa imeisha. Sema kitu kimoja ashike hiyo. Hata huyo anajua, wauliza watoto saa hizi ni kuomba direct. Yaani ile kitu nataka. Shida ndio mimi sijui kuomba. Unajua sasa hiyo story mob ya nini? Kuna watu wakienda kuomba badala ya waende na kile walicho nacho wanaanza kuhubiria Mungu. Sasa yeye ndiye aliandika Biblia, unaanza kumhubiria Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ndio uliumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi na vyote vilivyomo kwa siku sita. Hata siku ya saba ilipofika ukaibariki na ukatangaza. Wewe ndio uliyeteua wana wa Israeli, ukamuita Ibrahimu. Hebu imagine wana wa Israeli waitwe, wapelekwe Misri, waende waokolewe, wakuje jangwani. Kitambo malize Agano la Kale uingie Agano Jipya, ukamtuma Yesu Kristo Baba, hata akaja watu wakamkataa walio. Sasa ukimhubiri, yaani hata anaweza kukuambia katikati, tafadhali Kazungu, ninajua kile ulikuwa unasema. Hiyo mimi niliandika, si nilikuandikia. Unataka nikufanyie nini? Unajua hata Wapata pale. Tunataka watu ambao watakaosimama na kuambia Mungu, mimi nahitaji. Yesu akasema, akainua mkono akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu unanisikiliza, lakini kwa ajili ya hawa jitukuze siku ya leo. Akaambia jamaa, amka. Story short. Wakati mwingi hatusikizi kwa sababu tunajidharau, tunataka maneno mengi, hatusijui ujue Biblia yote ndio uweze kueleza. Haikuta kusaidia. Kitu ni kwamba umejua Mungu, umemwendea, jiseme. Style na taratibu mimi sina, na huwa mimi naambia mtu wakati wa maombi yangu binafsi hata sihusishi mke wangu. Kwa nini? Ila style ninamwendea. Unaweza kuniambia saa zingine uache jokes. Saa hizi mke wangu akitaka kuja hapa hivi anasema acha tungoje mahubiri yaishe ndio niende nimuongeleshe, kuna kitu nilikuwa nataka. Lakini hawa jamaa baba na anamaliza issue yake, mliona jamaa alikuja direct anataka baba yake direct. Kidogo nikamwambia lete kiti akaketi, akasikia niko kwa baba akalala. Yaani wakati unaenda kwa baba yako unataka taratibu. Unataka wakuje waambiwe ehe, twende sasa tupige magoti, inua mikono, funga pamoja, sijui fanya hivi, leta. Hakuna. Mimi ninapoenda kwa baba yangu, kwanza ninafurahia kwa watoto. Mtoto anakuja ameshika shavu yake ameshika, anakuja baba. Yaani hapo ulivaa nguo mzuri sana na tena ni suti na matope yake yote.
Mama, si wa mama mko na taabu kweli? Anakuja alafu anakushika uji yote. Nashinda nini hii? Ngoja ngoja. Yaani hivyo ndio Mungu wangu alivyo. Saa zingine nasikia nimeko mchafu. Niko na uji uji, nilianguka nikashika chini na matope. Aniambiagi kimbia kwa taa. Naendaga kwa longi ya baba yangu ka. Naenda kwa masaa yote. Mwingine akaniuliza, sasa unajua saa zingine umelala uchi usiku, alafu nataka kuomba, unakimbia uvaa nguo. Kwani alikwambia naonaga nguo? Ananiambia nilikuumba uchi tumboni mwa mama yangu. Na hata nikifanya chochote. Kwani nikienda choo Mungu atafunga macho? Nikienda bathroom Mungu atafunga macho? Omba baba yako vile ulivyo kila wakati, uwe umelala, umesimama, unaruka, ambia kitu baba yako. Tuko pamoja kanisa? Oh, nilikuwa naendelea mstari wa pili akasema sina chochote, niko na kachupa tu. Je, kuna kaimani kadogo unaweza shikilia siku ya leo uanzie hapo? Ndio. Mstari wa 3 akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kuna watu wanajilimit. Wakati Mungu anakupatia ama anataka kufungulia biashara, nasikia mtu anatafuta, and that is why nataka kuondoa hilo kitu. Nataka tuende tutafute mahali tukodishe, alafu tufanye nini? Hatutaki kukodisha, tunataka tuende tutafute mahali pakue petu na pakue petu kabisa. Wakati tumekuwa tukinunua radio station inaitwa Sheki FM kule Pwani, jamaa alipokufa mke wake akaamua haezi endeleza ile radio, akaamua au watu wakajitokeza, businessmen na kanisa wakatokezea mamilioni mamilioni mamilioni. Tukawa tunaenda tunasema tuko na kamilioni haka na tunaomba utupatie ikuwe ni station yetu, tuende kwa washiriki tuombe pesa. Hiyo milioni tunaongea hatuna, tuna bargain na hatuna. Nikakwenda kuomba kwa washiriki, lakini kuna wale ambao wako na check, kuna wale wako na cash. Tumalizane saa hizi. Waombaji wakaomba. Akakataa wa mamilioni na akakuja akakubali yetu.
Amen.
Mwaka nenda mwaka rudi, tukawa tunafanya promotion, tujazie pesa, tulipe station yenye tushapatiwa. Na mwenyewe amekataa kuchukua cash yenye iko in hand, achukue madeni. Na tena madeni ambayo ni kidogo. Kwa nini tuweze kwenda kitu kile ambacho sio hicho? Nendea, wacha kuogopa ati unaona sasa tukisema sasa itakuwaje? Unajua sasa nikienda pale, unataka kwenda kuomba kazi. Unajua sasa nikienda pale hata ile waliitisha, mimi nilifika tu college na wanaitisha degree in business administration. Hapo ameandika, mimi hata sijaifanya kazi hata siku moja, ameandika 5 years working experience. Nani alikwambia? Jesus sio 5 years working experience. 1 million years. Yeye alikuwa tangu hata kabla ya kuumba dunia ambayo imekaa only 6,000 years. Yeye amekuwa millions of years. Ako na experience. Kwa hivyo hata niko na experience kuliko mwenye anaitisha experience. Nikiwa na Yesu. Unaanza unasema hiyo kazi naitaka. Sitaki kutoa testimonies, lakini nataka kusema hivi. Kuna watu wengi nimeona wakiomba hivyo. Mwingine aliniuliza, nikapigwa simu na mwingine akaniambia, "Mtumishi." Nikamuuliza nani amekupea namba yangu? Nimepewa na hata simjui, hata mpaka wa leo simjui huyo mtu na sijawahi muona. Nimepewa namba yako na fulani nini nini, nikamwambia ehe, unatakaje? Ilikuwa ni Sabato na tulikuwa na mtumishi mwingine alikuwa anaitwa Pastor Maina. Amegraduate juzi, amepewa district, amegraduate Bogema. Tukawa tunakaa naye, tumeenda kutembelea mtu mwingine ambaye si mshiriki wa kanisa letu. Tunapoongea hivi, nikapiga ile simu tukaongea, nikamwambia ulikuwa unatakaje? Ehe, nataka kazi, kuna interview ninaenda kufanya nini nini nini. Nilifanya sasa natarajia. Nikamwambia unataka kwenda kazi lini? Being specific. Unataka kwenda kazi lini? Akaniambia okay, nataka kwenda siku yoyote. Nikamwambia sio jibu. Hiyo kitu sipeleki kwa Mungu kabisa. Akaniambia okay, nataka kwenda hata kuanzia sasa. Okay, leo ni Sabato. Nikamwambia nakupa kesho ufue Jumapili. Fua vizuri, weka documents zako vizuri, Jumatatu uingie kazi. Tuko sawa sawa? Tumekubaliana hivyo. Kwanza nataka tukubaliane mimi na we. Ili wawili wakikubaliana inakubalika mbinguni.
Mbinguni.
Tupeleke sasa kama tumekubaliana. Baba, ni hivi. Haya.
Yeye akaenda akajitayarisha Jumatatu, akakaa tayari, hakwenda kazi. Kisa na maana, alifua, akaosha vyombo, nguo zake, akaweka tayari document zake, hata copies na original akaweka tayari, akaweka kwa chombo. Akaenda akacheza na simu, akasahau kucharge, simu ikazima. Asubuhi simu imezima, utaitwa na nani? Saa 7 ananipigia, nimefungua simu napata miss call, nauliza kwa nini hujakuja kazi? Nikamwambia you only have the last chance. Ni vile tu tulipokubaliana hatulisahau ya simu. You have the last chance. Tuambie Mungu sasa. Kesho unaenda kazi. Sawa sawa. Sasa nitafanyaje niwapigie? Nikamwambia usiwe uliwapigia kwanza. Kuna mtu alienda akasema kikao kikaliwe. Kaeni kikao, chukueni jina, mpigieni simu. Huyo huyo ndio tutamwambia, ambia wale wakae kikao kingine. Na waseme wenye walikosa pia, hata mwenye alikuwa second akose kuitwa. Uitwe. Akaenda kazi. Je, wewe unataka kumwambia nini Mungu? Mstari wa 4 nikiendelea mfululizo mpaka wa 7. Kisha uingie ndani, ujifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta ya vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Aingia ndani na familia. Kuna mambo ingine, hii ni vita vyenu vya kinyumba, mnapanga business. Wacha ati unajua tulikubaliana na mume wangu. Wewe mama unaambia sasa, unajua tulikubaliana na mume wangu tunataka kufungua supermarket. Hamtafungua. Kuna vitu vingine mnastahili mseme hapo ndani na mpange na muombe na mfunge, hiyo maneno iishe. Endeni mfungue. Wacha watu waone kiwanja. Unajua nataka kununua gari ya blue. Utakuwa discouraged. Mpaka uambiwe hiyo ni gari ya wamama, sijui nini. Kwanza hata ya blue ni rangi mbaya sana, ni ya wakora. Kuna vitu lazima uziweke ndani. Basi mstari wa 5, basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo naye akamimina. Ikawa alipokwisha kuvijaza vile vyombo, akamwambia wanawe, nileteni tena chombo. Akamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Mstari wa 7 na mwisho, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Aliambiwa naomba vyombo. Kuna wakati Mungu anakupatia instructions, please timiza instructions. Aliambiwa enda jirani naomba vyombo, akakusanya vyombo akavileta akavileta, akaona imejaa nyumba yake. Angeleta, unajua mimi ningeambiwa enda lete vyombo, singeomba mtungi, naomba mpaka zile za 200 liters, za 400 liters. Ukiwa na tangi nakwambia nisaidie, naomba tangi yako niende nitumie. Uko na sherehe, nitakwambia baadaye. Nikuje niweke hapo nje, nianze kumimina. Unamimina kwa kachupa, unamimina ikajaa. Leta ingine. Wewe leta ingine. Wewe leta. Akasema imejaa, mitungi imejaa hapo mpaka zimepakiwa. Imejaa. Hey, niende nifanyie nini? Enda uza. Lipa madeni, hiyo ingine ni bonus, invest na watoto wako. Natumai na kutarajia huyo mama aliinvest na akakuwa the only supplier wholesale wa kuuza mafuta hiyo area yote. Na kuna mtu hapa Rongai unataka kung'eng'ana wewe peke yako, unaenda unanunua pale Kware, unanunua tomato kidogo na kidogo, unakuja unauza kidogo. Ung'eng'ane kwa nini? Why don't you become a supplier? Nataka watu ambao Mungu wao wataonyesha Mungu wao ni mkubwa kwa sababu ya uwezo ambao uko ndani yako. I can do all this through Christ who strengthens me. Unaamka leo na unasema Mungu huyu ambaye ninamwabudu lazima anitendee makubwa. Nataka sasa kutoa points kadhaa zenye utafanya ili uweze kutumia uweza ulio ndani yako ambaye ni Yesu Kristo. Namba ya kwanza, involve your immediate family in prayer. Husisha familia yako katika maombi. Kuna wazee mnataka kuanzisha miradi ambayo hazijulikani. Unafanya vituko vyako huko, pesa zako unapata huko, unafungua biashara Thika, unafungua ingine Kiserian, hakuna mtu anajua. Siku moja unakufa hivi, familia yako na umaskini na inakuliwa na serikali na watu wengine pesa zako. Husisha familia yako katika maombi yako. Ombea hicho kitu, pangeni. Na mkishapanga, mama, ukishapangisha hizo vitu, wacha kuropoka kule nje, wacha kukimbiza maneno.
Wangu, mzee wangu ako na 5 million. Nataka kufanya kuanzisha petrol station hapa Rongai. 5 million inaenda kwa huyo, inaenda kwa yule ambaye hajaokoka, anaenda ambia mume wake, unajua nini, mume wa Ann ako na 5 million. Okay. Anachukua bunduki. Niwekee 5 million mzee hapa. Nani nimesema weka 5 million ama uhai iende. Kwa nini utangaze? Tunataka wamama pia mkihusishwa katika business, wazee mkihusishwa katika business, tulia na mpangie hiyo business. Lakini unataka kununua hiyo, si tungefanya kwanza tununue gari tu tukitembelea, si ununue ujenge biashara kwanza. Wacha kudivert. Kuna watu wakiambiwa hizo vitu za kifamilia wanataka kudivert. Sawa sawa. Issue namba 1, ombea hilo jambo mkiwa pamoja kama familia. The family that prays together stays together.
Together.
Jambo la pili, jifundishe kuwa na shukrani. Jifundishe kuwa na nini?
Shukrani.
Unaona huyo mama, yeye hakuwa na mambo mengine. Alikimbia akaenda kwa mtu wa Mungu na akauliza atafanya nini. So swali la kwanza ni kuuliza Mungu, unataka nifanye nini? Na Mungu akupe instruction, na usisahau kumshukuru huyo Mungu. Hatua ya kwanza ya imani ni kuona kitu kimekuwa kabla haijakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unakusudia kununua gari, unatembea tu saa zingine hata pale unaenda unauliza hizo tairi mnauzaje? Yaani hata hujui gari inakaa namna gani, tairi ya gari. Unajua tu tairi ya gari ni kama, anakuuliza gari yako ni make gani? Ah, nilikuwa nataka kujua hizo make zote. Gari yako ni gari ndogo tu ya kawaida. Anza kuona gari yako na umiliki kwenye ubongo kabla hujawa. Wewe unaenda na kufanya shughuli zako, anza kumiliki hicho kitu unataka kwa akili na uanze kushukuru Mungu. Ombi la kwanza unaambia Mungu nipe kitu fulani. Ombi la kesho unaambia Mungu nashukuru umenipa, na kuanza kushukuru kila siku. Achia Mungu the problem na tutafanya. Mmepata hapo? Hiyo mambo ya kusema na isipofanyika. Kwani Mungu ndiye alisema atakufanyia alafu unahusisha na asipofanya? Wewe ndio unafanya. Si ni yeye? Husisha Mungu na uanze kushukuru, Mungu akupatie. Any godly person is not poor. Hilo ni point nyingine lazima uweke katika akili yako. Hakuna mtu wa Mungu aliye maskini. Labda kama huku umelijua hilo, ulijue leo, kwa sababu katika kitabu cha Mithali 16 aya yake ya 4, aidha angalia ama usome pamoja na mimi itakuwa sawa. Mithali 16 mstari wa 4 inasema, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. God has made everything for its own day. Mimi wa mtu ananiambia sasa mbona hujamiliki gari? Naambia nani nilikwambia sina gari? Na huwa ninajivunia kabisa, nilienda nikachukua license, nikachukua kila kitu, nikatrain kila kitu, nikajua mabarabara yote Nairobi. Naambiaga watu, unataka nikubebe wapi? Si ati kwamba sina gari, ni ile ya kwamba yangu binafsi sijaichukua. Ile wakati Mungu ataniambia nendea, mtaniona nikija nayo. Utanunua si shida, ninunue, nipewe, nifanyiwe nini, mimi sitaki kujua. Ninajua Mungu ile wakati wangu ukifika nitakuja naye. Nikikusudia niishi kwa ghorofa yangu juu mpaka chini, wafanyikazi waishi chini, nitaishi. Ila wakati nitaambia Mungu lete yangu, ni vile tu Mungu hajakufunulia kila kitu imewekwa hapa. Kabla hujazaliwa, sikia vizuri, kabla hujazaliwa Mungu alikuwa amekutengenezea kila kitu unachohitaji katika dunia hii. Ni vile tu hakureveal kwa sababu haiko imefika wakati. Imagine saa hizi uonyeshe huyu jamaa ana own Prado na ana own the biggest supermarket in Rongai na ako na manyumba za ghorofa eka nzima, atasoma tena? Lakini ili kusudi asome na afanye hizo shughuli zote, Mungu ameficha. Kila mmoja alimuonyesha kwa wakati wa. Jambo lingine, kila mtu ako na uwezo ndani yake, haijalishi iwe ndogo ama iko kubwa, kila mmoja itafanya miujiza yake. Sawa sawa. Unaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 aya ya 12, Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 17 verse 12. Wafalme wa Kwanza 17:12 inasema, naye akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe. Huyu ni mwanamke wa Sarepta, yule widow, mjane. Alikuwa na kaunga kadogo na mafuta, lakini tu alipotumia hiyo uwezo, mtu wa Mungu akamwambia, nenda unitengenezee mkate kwanza. Hakusema unataka tukufe kabla tujakula. Alijua kama huyu ni mtu wa Mungu na amesema itafanyika. Wewe umesha soma vizuri katika Biblia, hata kama haujui aya mingi, unajua aya moja inasema Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na kitu.
Wangu.
So shikilia hiyo, shikilia kabisa, useme ninakwama na hii na sitapungukiwa. Uone kama utapungukiwa. Shida ya kwamba na niki utakapokuamilia hiyo kitu kidogo unashikilia mpaka mwisho. Huyo mama kwa miaka 3 na miezi 6 hakuwahi sota, hakuwahi itisha chakula, hakuwahi enda kwa duka. Mmefundisha asubuhi mkiambiwa kwamba mzoee mambo ya kutonunua. Huyo mama hakuenda kwa duka. Na sijasema ya kwamba uombe Mungu, ninaomba ushukishe gunia moja la mchele hapa, pap, ikishuka kemea kwa jina la Yesu. Sio hivyo Mungu anafanya. Mnanipata eh?
Yeah.
Mungu ataleta kwa njia yake, lakini si kuangusha. Mungu, nahitaji 1 million on my table. Rpap, zimepangana. Ikifanyika hivyo kemea, sio Mungu huyo. Sawa sawa. Lakini Mungu ataleta kwa njia nzuri ambaye ni halali. Tuko pamoja? Jambo lingine, mambo madogo Mungu akiingilia yatakuwa makubwa. Wewe uko na kakioski kako, uko na baiskeli yako, uko na bodaboda yako, wewe ni mfanyabiashara mdogo, umeajiriwa juzi, unapata kamshahara kadogo. Unapoingiza Yesu ndani yake tu, pap, ina multiply, inajaza dunia nzima. Na hata niwatangazie, kama wewe ni mfanyikazi wa popote, unapoingiza Yesu leo hii, upende usipende, lazima upromotiwe. Sijaongea vizuri hapo. Nimesema lazima ukuwe a leader popote ulipo. Uwe ni umeajiriwa kwa serikali, kwa kampuni biashara, lazima ukuwe foreman, lazima ukuwe supervisor, lazima ukuwe kiongozi. Kama wewe ni mwalimu, lazima ukuwe principal. Kwa nini? Baba yako ni mkubwa kuliko hawa, na lazima akupromote kwa sababu umeingiza yeye ndani hapo.
Amen.
Yesu alipoletewa mikate 5 na samaki wawili katika kitabu cha Luka 9, sitasoma kwa sababu ni aya ndefu. Luka 9:12 mpaka 17. Mikate mingapi? Mikate 5, loaf of bread. Uzuri hajasema ni chapo, unajua chapo 5 ni kubwa. Nataka tuongee slices of bread, loaf of bread ziko 5 na ni za kijana. Kwanza si ya mtu mzima, ni za kijana, boys lunch. Na samaki wawili. Na sitaki kuongea juu ya tilapia ile kubwa. Nataka tuongee tu samaki kidogo mama amemfungia kijana na akaeka kwa wale kanini kadogo, ambia mtoto, umesema mnaenda mkutano huko, mtasikia njaa huko, umenyesha hapo, shika uende ukule. Imagine tu slice 5 natolea mtoto na tu samaki tuwili. Yesu alipoingilia kati hivi, ililisha 5000 plus. Inaniambia hesabu ni wanaume walihesabiwa peke yake. Mwanaume anakula chakula kiasi gani? Mwanaume mzima kama mimi.
Nini?
Si ile ya kubahatisha. Hata mwanaume huwezi mpatia chapati mbili na mwambie imeisha. Unaweka kama 4 ndio achague akule 3, akubakishie moja ya aibu. Hata akicheza anaweza maliza kama ni zile light light. Na nje mtu kama mimi mzima. Wanaume ndio walihesabiwa kwa sababu anakula. Wakahesabiwa 5,000.
Tano.
Na Biblia ikasema bila kuhesabu watoto na wanawake.
Na mama.
Na katika kila mkusanyiko kama huu ni wangapi wengi?
Wamama na watoto.
Sasa tu double. Tuseme wamama na watoto walikuwa double ya wanaume. Tuseme ni walikuwa ni 10,000. Unapata hesabu? Na ni mikate mingapi?
Tano tu.
Na samaki ngapi?
Mbili.
Ya kijana, si ya mtu mzima. Yesu anapoingilia maisha yako, mambo yana multiply. Hebu acha nisome pamoja na mimi Kutoka 4 mstari wa 3. Exodus 4 verse 3 inasema, akamwambia itupe chini, akaitupa chini naye ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Wakati tu kale kakijiti kenye kamekauka, walking stick, Musa anaipeleka mbele ya Mungu aiangushe hivi, inakuwa nyoka na inameza nyoka zingine.
Imagine kile Mungu anaweza kufanyia hiyo talent yako. Lakini tunajua hata mimi nilisoma nilifika tu hapo. Nani alikwambia uliposoma ikafika hapo ikafika mwisho? Kwani kwa Mungu kuna unlearned, kuna poor people? Hakuna. Ile masomo mahali Mungu alikuwezesha ikafika hapo, fees zikakosa. Enda Mungu anatumia kakijiti kanye unaona kamekauka. Aka kile kamekauka itafanya kitu. Na utashangaa vile Mungu atakufanyia kazi. Wacha kujidharau. Mkristo acha kufanya nini?
Kujidharau.
Wacha nimalize hivi. Mungu, baraka za Mungu hazifanani za dunia hii. Dunia hii utahangaishwa, lakini baraka za Mungu zinatosha. Ninapomwangalia mtu anaitwa Sauli, Sauli na Daudi mbele ya yule Mfilisti. Sauli alikuwa na majemedari na majeshi. Na akasema nimebarikiwa na jeshi, ninaenda vita kupigana na Wafilisti. Lakini alipotokea Goliathi wa Gathi pale Azeka, akasimama hivi, akaanza kuwatusi. Sauli akaingia chini. Lakini kijana mmoja tu alikuwa amebarikiwa na Bwana, hakuwa na majeshi. Akasema, yaani ni nani huyo kijana hajatahiriwa anatusi Mungu hivi? Eliab, brother yake mkubwa. Nilikwambia wewe ulikuwa unakuja kufanya nini hapa? Hii kelele yako nimekuambia, ninajua tu ni ujinga wako ndio inakuleta hapa. Umeachia nani kondoo wale wachache? Na imagine they were the poorest family. Hawakuwa na kondoo wengi, lakini walikuwa na waume wengi wamejaa kwa nyumba na tukondoo tuchache. Akauliza, wale kondoo wachache umeachia nani? Akatoka hapa akaenda mkuta mwingine. Mwenye atashinda yule Goliathi atapewa nini? Akapewa promises. Hiyo tu. Akashika mawe zake akaenda akaranda jamaa. Sababu yeye aliona potential ya Mungu. Lakini sisi tunaona shida.
Shida.
Yaani yeye alipoona shida akaona hata nikifunga macho hivi na nitupe mawe hivi sitamiss. Lakini Sauli alipoona hivi akaona akigusa mkuki hivi ninadungwa mara moja. Je, unaona shida zako ama unaona za Mungu? Kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 33. 1 Samuel 17:33 inasema, Sauli akamwambia Daudi, hauwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Huyu jamaa amezoea vita, naye ni kijana. We don't need experience for God to work miracles. Amen.
Amen.
Nilienda nyakati zingine Kisii. Kuna vitu sijawahi kabiliana naye maishani. Nikapata sasa. Pastor mwenye amenihost ako kwa nyumba, mimi nilikuwa amenipea room yangu. Akaniambia, mtumishi, hebu njoo. Nikaenda, akaniambia ninafanya reporting na kuna mama hapa amekuja, ako na shida, kijana yake ako na mguu. Nikamuuliza, mama, shida ni nini? Akaniambia, mtumishi, endelea kumwombea, wacha nimalize report, I will join you shortly. Pastor akaingia room yake akaendelea na report. Mimi sasa nikashindwa, nitafanya nini? Nikasema, oh, I have a potential. Si mimi, kuna mwenye anafaa.
Unafanya.
Mguu wa kijana umekunjuka hivi, haukunji. Nikamwambia imekaa hivi lini? Akaniambia kitambo nimezunguka Kenyatta, sijui nimeenda wapi, nimeenda wapi, imeshindikana, nimeambiwa nirudi nitafute za kinyumbani. Kijana unamwamini Mungu? Ndio. Tukasoma fungu moja. Unaamini kwamba hii Kenya amesema ni ukweli? Kwa hivyo unataka kutembea leo? Tumekubaliana mama? Sawa. Piga magoti. Sasa kijana hawezi piga. Atapigaje na mguu umekaa hivi? Mimi nikapiga magoti nikamwambia Mungu, hii mguu ipone sasa hivi. Mimi story mingi ya nini na baba yangu anafanya? Akishinda si ni yeye? Si alisema nitaweza. Tibu hii mguu kwa jina la Yesu. Sio sijawahi fanya. Ilikuwa mara ya kwanza kuona vituko. Nikamwambia Baba, tengeneza hii mguu katika jina la Yesu. Amen. Na nikamwambia kijana, kunja mguu. Sijaiona mtu akikunja ikakunjika, ninasikiaga watu wanaigiza. Nikamwambia kijana, kunja mguu. Si baba yangu anaweza, si kwani ni mimi? Si nimemwambia fanya. Story moja ya kwanza kumwambia itakuwa, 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 sitaki. Akafanya mguu hivi. Tena nataka kuondoka hivi. Imeisha. Nikamwambia kijana, kunja mguu, akakunja ikakunjika. Akasimama akafanya mama akastuka. Pastor ndiye anasema nimemaliza report, tuanze kuomba. Nikamwambia mtumishi, imeisha, na mimi nikaondoka nikaenda. Do I bother? Anza kusema, oh, nashukuru tunaona si mimi, si kufanya. Mimi niliambia mwenyewe hapa. Nauliza, unapogundua uko na Yesu ndani yako, kwa nini usianze kufanya mambo hayo makubwa?
Nataka kumaliza kwa kusema hivi, kila wakati kabla ya kufanya jambo lolote, uliza Mungu. Huyu mama alipogundua ako na deni ambaye mume wake nabii aliacha, alienda kuulizia kwa Bwana. Number 2, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Mambo mengine haya yatawezekana mpaka utengeneze uhusiano. Huyu saizi atakuja aniambie nataka kiatu, naambia kimbia kwa mama yako. Lakini akisema nataka kiatu nitavaa. Si ni kijana wangu, tuna uhusiano. Kama hauna uhusiano na Mungu, tengeneza leo uhusiano wako na Mungu. Unapoenda kwake anakusikiliza na anakufanyia. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, build a positive ability of doing something. Tengeneza makusudio mazuri. Kuna watu ambao kila kitu ukimwambia anasema siwezi. Fanya hivi siwezi. Anzisha biashara za nyanya na zikioza, na mimi nauliza na zikifaulu. Si basi fungue nini nyumba ya juice, wewe ukiuza juice na mtu asiponunua na ikinunuliwa ishe. Namalizia kwa hadithi hii fupi kabla ya kurejelea aya ya Wafilipi 4:13, kila mtu aende pale. Kuna jamaa mmoja pale Mombasa, alipomaliza shughuli zake zote akaamua kuja Nairobi. Alipofika Nairobi pesa zimeisha na anataka kwenda Kisii. Na alipokuwa akitaka kwenda Kisii akagundua pesa hana, hana rafiki, hana mtu yeyote, hana mahali pa kuishi. Akaingia pale Country Bus, akajua basi aina fulani inatoka Kisii by 4 itakuwa imefika hapa na ipakie usiku saa 2 iteremke wapi? Kisii. Kama ilivyokuwa desturi. Akangoja hiyo basi siku hiyo ikachelewa kwa sababu tu kondakta wa hilo basi ni wa kutoka kwao Kisii. Akajua nitaongea na yeye anibebe bure, tukifika nyumbani niende nitafute namna namna nitamlipa baadaye. Si inaeleweka? Yule jamaa akaenda pale akangojea basi alikuja kwa karibu. Ilipofika saa 1 hivi ndio basi ikaingia. Na kwa sababu masaa yamesonga hawatapata nafasi ya kupakia na waondoke, muda umeisha, wakaamua watalala. Jamaa akaambia tupatane kesho. Sasa nataka tuongee, tupatane tu kesho. Hatutarudi tena leo Kisii. Jamaa akagafilika. Akaingia kwa basi akataka kulala. Alipoingia kwa basi wale ndio wanaosha pale. Kuna wale basi mkishapaka wanaosha. Akakuja akaosha, akamwambia jamaa hebu toka nje. Akatoka. Walipoosha akafunga mlango. Akamwambia acha niingie, akamwambia haturuhusu mtu kulala ndani ya basi. Kondakta na dereva wake walienda akabook nyumba wakalala kitambo. Huyu jamaa sasa amehanga hapo akashinda ataenda wapi. Akaingia chini ya basi akalala. Alipoingia chini ya basi akalala, injini ya basi bado ni moto. Ilipofika usiku kukaanza kuingia baridi. Baridi na makelele yalimwamsha saa 9. Anasikia wamama wanang'ang'ana, hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu. Akashinda nini baya? Akatoka. Akaona wamama wanang'ang'ania magunia yamejaa. Hii kitu tunaita chisaga, sijui kama mnajua. Mboga fulani ya kienyeji. Wanang'ang'ania magunia. Akashinda wanang'ang'ania. Akakaribia. Akaona wanang'ang'ania, akasema si hata mimi ning'ang'anie sababu kama hakuna mtu naoni sioni mwenyewe. Hii ni yangu, anaweka hapo, mwingine anasema hii ni yangu, mwingine anasema hii ni yangu. Hii ni yangu. Hii ni yangu, akavuta gunia mbili, akanyamaza. What next? Hajui. Akaona wale mama wamevuta, kila mtu akaweka yake kona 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 na wakalala. Saa 12 wafanya biashara wakaingia. Wale watu wakauza, wamama wakauza, wakauza zile vitu. Hata yeye akauza the same price akauza. Akaona alafu baada kidogo hivi, baada ya 1 hour mwenye mboga akafika. Wale wamama wakalipa mwenye mboga pesa, ile faida ya juu wakabakiwa nayo. Hata yeye akalipana mwenyewe, akabakiwa na ya juu. Basi nilipojaa akasema siendi Kisii. Akauliza hii mboga, akaambiwa kila siku inakujaga. Na tunang'ang'ania hivyo. Hata akakaa. Basi usiku hiyo jioni, unajua chakula, sasa amepata chakula, breakfast, lunch na sasa aendelee ingine kidogo asili. Akalala chini ya basi akangoja saa 9. Wanapong'ang'ania sasa unajua ni mwanaume. Vuruta vuruta at least akakuwa na nyinyi. Saa zikaenda business ikakua. Kulipo kupambazuka akaambia mama, unaonaje kama tungekubaliana? Kwa sababu huyu akisema hii bei mtashukisha bei. Tukikubaliana Mboga imepanda, tushike zote. Wafanyabiashara wakikuja tuwaambie mboga imepanda, tuweke bei fulani, wote tukiwa tumekubaliana ikiwa mrundiko, kisha tugawe faida. Kaambia hatujafikiria kama hiyo. Kaambia situfanyeni hivyo. Wakakaa. Usiku ulipoingia wakashikana, hakuna kuvurutana, ikakuwa. Kesho akasema kuliko wote tutumie baridi, si tukubaliane tu send representative. Kuliko tuwe tukialternate representative, kuliko wote tuwe tukitumia na baridi. Yenyewe akakubaliana ikakuwa. Akasema sasa mwenye anatoa Kisii na hiyo bei ya Kisii na alafu kuja hapa si inaongeza bei. Tunaonaje kama tukituma mtu hiyo Kisii aende anunue hizo mboga itakuwa cheaper na bei yenye tumekuja nayo ni cheaper. Alafu sisi tukuje tuuze pia kwa hii bei yetu. Unaonaje? Akasema ni sawa. Yule jamaa alisimamia akawa chairman, wakaanzisha group, wakaanzisha account moja, wakawa ni wafanyabiashara wakubwa. Na wakawa wanakodisha gari yao, inaleta mboga zao, hakuna kung'eng'ana, na wanalala, ikifika asubuhi wanauza in their prices. Wewe unaweza nini? Mbona uogope? Mungu ameweka uwezo wako ndani yako. Hata homa ni kitu cha kutokusumbua. Unaambia homa niache katika jina la Yesu, inakuacha. Usiseme na nikisema na isiondoke. Uliza huyu, kuna siku ananiambia baba mkono inaniuma. Naambia nilikwambiaje? Story sio kukuombea. Tulianza kubaliana baba niombea, alafu anaangalia huko. Sasa hiyo ombea. Na sasa hata tunakula. Nilikwambia unaifanyia nini? Akaambia wewe uchungu, wewe si wa mkono hii, you don't belong to my hand. Toka sasa hivi kwa jina la Yesu. Si lazima ufunge, ni unaamurisha, si uko na uwezo. Hiyo jina la Yesu mbona uchezee kama ni kitu kidogo? Ni kitu kikubwa. Iambie. Akaiambia, nikamwambia baba unasikiaje mkono? Haimepona. Je, wewe unaweza kumwambia Mungu? Wa Filipi 4:13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiae. Nani pamoja na mimi? Ako na jambo moja anataka kuambia Mungu leo hii ifanyike. Unaweza kusimama na miguu yako. Tuombe pamoja. Sijasema nimwambie Mungu, wewe liambie. Si umesikia uko na uwezo? Na yaweza nini? Umaskini peke yake. Amesema umaskini peke yake? Kufaulu kumaliza shule. Na yaweza mambo yote kufaulu shule katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Kwani nafikiri huyu pastor ninaongea juu yake alikuwa na nini? Hata heri wewe at least ama walikushika mkono. Yeye hata kanisa hatukumfanyia chochote kule nyumbani, lakini alifaulu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amesema ile mambo kidogo kidogo ama atakubwa? Mambo? Amesema Mungu anaweza. Halo?
Yes.
Kasungu, amesema Mungu anaweza.
Anasema nayaweza,
Wewe umesema pastor, amesema Mungu anaweza.
nayaweza.
Na yaweza katika,
Mambo yote. Yeye anitiaye nguvu.
siwacha niongezee hii mkiwa mumesimama ndio tuombe. Aya mbili tu. Labda kama unaweza chukua kalamu kaandika ni sawa. Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa 7. Aya mbili tu alafu niombe. Inasema, nanyi jipeni nguvu. Jipeni nini? Halo, jipeni nini? Unataka niwapatie nguvu? Jipatie hata nguvu, seme ndio, I can do it today. Na ninasikiwa leo hii. Na nanyi jitieni nguvu wala mikono yenu isilegee. Kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Itakuwa na mali? Maombi yako leo italipwa. Amina. Kwa nini? Kwa sababu nayaweza mambo yote katika Yesu anitiaye. Wacha nimalizie Yoeli 3:10.
Mambo ya Nyakati.
Second Chronicles chapter 15 verse 7. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 aya yake ya 7. Jipeni nguvu. Encourage yourself. I can do it. I can do all this through Christ who strengthens. Jambo la mwisho, Joel chapter 3 verses 10. Yoeli 3 mstari wa 10. Yoeli 3 mstari wa 10 nasema, yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu yawe mikuki. Napenda hilo jambo la mwisho. Aliye dhaifu, aliye nini? Na aseme mimi ni hodari. Let the weak say I am. Why? Because I can do all things through Christ who strengthens me. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumetaabika hali ya uchumi, tumetaabika hali ya magonjwa.
Tumeyakataa yote leo hii katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Baba, pokea utukufu kwa uwezo ulio wa pekee ndani ya Yesu Kristo ambao unatuwezesha mambo yote. Kuna huyu anayetamka ambaye ugonjwa umemsumbua wa kichwa, wa tumbo, wa misuli, ikome sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna huyu anayepitia hali ngumu kimaisha, kiuchumi, mpaka hata hajui atapata wapi karo kutakapofunguliwa shule. Ingilia kati Baba, tajiri wa matajiri wote, na tupate karo hizo hata na kuzidi na kuwabariki naye wengine. Hata mtumishi wako mchungaji anaporudi shuleni akafaulu katika jina la Yesu Kristo. Bariki na familia yake. Kuna wale ambao Bwana wanasumbuka si kwa ajili yao, bali katika mmoja wao wa watu wa jamii yake, iwe ni relative, iwe ni close family member. Baba, ingilia maisha yao, kayatengeneze sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa sababu umetusikia maombi yetu na umetenda zaidi ya yale tuliyawaza na kuyaomba. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
With that spirit, kabla tuende, I just want us to take a minute. Hata mimi naamini kwamba it is possible.
Amen.